Masharti. Waibrania 14, Waibrania 12:14, Mungu anasema tafuteni kwa amani, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu, na huo utakatifu ambapo hakuna mtu atakayemwona Bwana, hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Waibrania 12:14. Hawezi tembea na Mungu kama wewe si mtakatifu, kama wewe hauishi maisha ya kitakatifu. Amos 3:3. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajakubaliana? Mungu anakuita ukubaliane naye. Isaia 1:18. Mungu anasema njooni tusemezane, njooni tusemezane, njooni tusemezane. Licha ya kuwa dhambi zangu na zako zitakuwa nyekundu, Mungu anasema ataziosha, ataziosha ziwe nyeupe kama theluji. Mungu anakuita usemezane naye kupitia toba, kupitia toba, kupitia toba na imani kwa Yesu Kristo. Toba na imani kwa Yesu Kristo. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Ezekieli 18:30, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anakuita usiku wa leo ugeuke kwa njia mbaya, uachane nayo njia ambayo unaijua, maovu unayajua, uchafu unaufanya unaujua. Mungu anakuambia geuka, ondoka kwa uovu huo. Hauwezi kukaa na Mungu milele, utakaa na Ibilisi. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwanaye ni Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu Kristo ili uwe na uzima wa milele. Mpendwa, fikiria hayo, fikiria hayo. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Yesu alitolewa ili uwe na uzima wa milele. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kutubu ni kuitambua dhambi na kuikiri na kuachana nayo na kuweka imani kwa damu, kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo, kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna shortcut, hakuna njia ya mkato. Mathayo 26 mstari wa 28. Mathayo 26:28. Yesu anakutangazia, hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake. Yesu aliimwaga damu yake ili mimi na wewe tupate ondoleo la dhambi. Dhambi zangu siondolewe, damu ya Yesu ilimwagika. Dhambi zako siondolewe, damu ya Yesu Kristo ilimwagika. Damu ya Yesu Kristo iliweka alama. Mwisho wa maisha machafu ya mwanadamu, mwisho wa hasira ya Mungu.
Mwanadamu aliyetubu na akaamini. Mpendwa, usife kifo cha kijinga, usife kifo cha kijinga. Kifo cha kijinga ni kile ambacho mwanadamu anaonywa, anaonywa akiwa hai na afanyi chochote, afanyi lolote, alafu anakufa, anaingia jehanamu. Hicho ni kifo cha kijinga. Yesu amemwaga damu yote na bado utaingia jehanamu. Mpendwa, hicho ni kifo cha kijinga, umewaste maisha yako yote. Mungu anataka ukiri, confess, kiri maovu yako. Mungu yuko na nguvu ya kubadilisha, lakini swali ni je, unataka kubadilika? We mwenyewe unataka kubadilika? Mungu anataka kubadilisha, lakini swali linabaki kwako. Je, we unapendezwa Mungu akubadilishe? Are you willing to be changed by God? Ama unapenda dhambi zako tu, uovu wako tu, usherati wako tu, uzinzi wako tu? Si mapenzi ya Mungu mwanadamu angamie. Si mapenzi ya Mungu mwanadamu angamie. Mungu alikupenda na kupenda hata akamtoa Kristo, lakini Mungu ana demand repentance. Mungu ana demand repentance na faith katika damu ya Yesu Kristo. Mpendwa, utajilaumu mwenyewe. Mungu amefanya vyote vya kukuokoa kwa kumtoa mwanawe, kwa kupatia nguvu ya kutubu dhambi, kwa kupatia akili, kwa kupatia masikio, kwa kupatia macho ya kusoma neno lake. Ni nini unafanya duniani? Unamtafuta Mungu ama unatafuta your own desires? Desires of the flesh, uzinzi, usherati, pombe, desires of the flesh. Mwili wako ni Mungu wako, unataka, unaitumikia, unaipenda na moyo wako wote, akili yako yote. Hautaki kupeleka mwili wako msalabani kwa toba na imani. Mungu anataka toba, mkazi wa feri. Mungu ana demand toba na imani kwa Yesu Kristo. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni, hakuna shortcut.